You can be serious. Unasemaje wewe? Yaani kirahisi tu unaongea kirahisi tu, si ndio? Hiyo unanichukulia mimi fala sana, si ndio? Kwani si ndo mimi ambaye nilikuacha hapa nyumbani kwamba mimi naenda kutafuta huko? Ina maana mimi sikukuta wanawake wazuri huko kukuzidi? Nakuuliza wewe, hamna wanawake wazuri kukuzidi? Umeona mimi nimerudi nao? Nimerudi kwa sababu nakupenda. Sijakuwa na mwanamke yoyote kwa sababu nakupenda. Unanichukulia mimi mjinga, si ndio? Mimi fala sana. Wewe mpumbavu sana wewe. Mjinga sana wewe. Ina maana upendo wangu mimi kwako mimi mjinga, si ndio? Mimi fala sana, si ndio? Hivyo afu unanijibu tu ni kirahisi rahisi tu nimeolewa wewe. Mshenzi sana wewe. Unauchezea moyo wangu, si ndio? Wewe. Alo wewe. Hem, tuondoke huko. Tuondoke.
Baila, unanidhalilisha barabarani.
Hem, tuondoke huko. Wewe.
Niache Baila.
Wewe mimi bora, si ndio? Wewe.
Simamisha gari yako nishuke Baila. Nimesema nataka kushuka.
Unataka nikushushe, si ndio?
Ndio nataka kushuka. Funga mlango nishuke.
Unataka ushuke, si ndio? Nakuuliza unataka kushuka, si ndio? Hivi wewe unakumbuka kipindi nataka kuondoka uliongea nini? Unakumbuka? Nakuuliza tena, unakumbuka?
Kwa hiyo ndo unaondoka?
Mm.
Mm? Basi sawa, lakini mi nakutakia kila la heri, ila usisahau kuwa Wandema yupo anakusubiri. Kitokea ukawa na wanawake wengine huko, sitaweza kustahimili.
Katika kitu ambacho siwezi kukifanya katika maisha yangu ni hicho. Umejaa hapa kwenye moyo hapa, na huo mwaka mmoja na miezi 6 ni wewe tu kuvuta subira. Bairamu wako narudi na tunafunga ndoa. Trust me.
Bailam, unajua una lisali moja na nusu tu, na unajua kabisa mji wetu ulivyokuwa na foleni. It's better to buy airport. Huh? Huyu mwanamke utamkuta tu. Hebu tuende bwana. Hebu tuondoke bwana wewe. Wewe nini unajibebisha bebisha nini? Hebu tuende bwana.
Ana uzuri na mtoka mimi jamani.
Unakumbuka uliongea nini? Uliniambia kwamba hautokuja kuniacha na mimi ndiye nitakaye kuoa. Sasa basi, sitokuacha na mimi ndiye nitakaye kuoa. Umenielewa?
Tafadhali fungua mlango nishuke.
Anema.
Teketea, moto wanichoma mshumaa.
Wandema, nimekuuliza, unaweza kuniambia ni duka gani ambalo umeenda kuanzia muda huo mpaka saizi unarudi kiza kimetanda?
Nisamehe, nimekosea mume wangu.
Nakuelewa, lakini nataka kujua ulienda wapi.
Nilipitia kwa mama na akaniomba niwasaidie kupika. Ndio nimechelewa nikiwa huko.
Kweli? Hii yote kwa sababu unakaa karibu na wazazi wako. Unajua baba yako amenipa pikipiki ili nisaidie, na kiukweli amenisaidia sana, lakini endapo nitapata pesa nalazimika tuhame twende tukaishi mbali na wazazi wako.
Kweli?
Mm.
Okay.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo ulinicheka. Sauti yako tamu kama wimbo wa malaika.
Kwa hiyo umewapikia wazazi wako?
Kila neno lako linanifanya nizame katika bahari ya mapenzi yako, siwezi kuogelea nje.
Njoo na mimi unipikie chakula changu sasa.
Nimejaribu kusahau, lakini moyo unakataa.
Anti, kama nilivyokuambia.
Kila nikipumua, jina lako ndio
Na nikwambie kitu. Unajua Bahram kaja ni mtamu. Ana hela. Yaani unajua amekuja mpaka nyumbani, unajua kaleta fujo. Inaonekana bado anampenda Wandema. Mimi bado niko upande wake. Na lazima nitampambania. Si mumeo huyo naye ameng'ang'ana ameng'ang'ana. Nakwambia yuko juu anafoka hivi. Mbona mume wako umempa nini? Wewe kile chuma kingine. Alafu kwani nikuulize. Haya, huyo Boka mmemwozesha kwa lipi? Ana nini? Anti nyinyi. Kweli mnatupa shilingi baharini? Msifanye hivyo. Nakusubiria ndio nakusubiria kwa hamu, lakini hata kama usipokuja leo, kesho mimi nipo Sterling. Kila kitu kitaeleweka. Aya, anti haina shida. Sawa. Aya. Aya, sawa. Amenisikia?
Mama, nataka nikuulize kitu. Naweza uliza?
Hakikisha hicho unachotaka kuniuliza kina maana na si upuuzi.
Sawa. Kwa mfano, kunaanika nguo kwenye kamba ya mtu. Lakini bahati mbaya mwenye kamba ya akaja, akazichukua nguo akazikunja kunja zote akaziweka chini. Wakati huo pengine zile nguo ndo kwa za mbichi za toja. Akaondoka na kamba yake. Wewe utajisikiaje?
Unataka kumaanisha nini naomba? Huo ni ugomvi.
Safi. Kumbe wajua kama ni ugomvi eh? Sasa kama wajua hilo, kwani ni wewe ukaingilia kwenye kamba ya Boka? Wakati wajua fika kwamba saizi maisha ya Boka wewe hayakuhusu ndewe wala shikio. Maisha ya Boka ni yake yeye na mkewe.
Lakini wewe kutwa wayaingilia, wayatafutia nini, wayatakia nini? Huna kazi za kufanya? Waingilia maisha ili we uvumbue nini? Upate nini labda? Ufaidike na kitu gani kikubwa? Hebu waache na maisha yao. Kwani wewe ulivyolewa mbaba, kuna mtu yeyote aliyekuingilia akakwambia huyu hafai, huyu hafai?
Twenzetu.
Hapana, usijali. Wewe ungeendelea tu na kazi. Mimi nyumbani nitaenda, nitaita boda.
Yaani unaita boda nyingine?
Hakuna tatizo, mbona una wasiwasi? Utafika nyumbani salama, wewe wahi kazini.
Sawa.
Yeah.
Sikunkane kwa mapenzio, kwa kupenda. Naye basi muache. Cha kufanya watakiwa yule mwanamke unrizie na ujue kwamba huyu ndiye aliyeolewa mwanangu na ndiye mkwe wangu. Hayo mengi niachana nayo.
Huyo Boka unayemwongelea hapa ndiye huyo Boka aliyemleta mwanamke hapa ndani. Naomba hufahamu chochote kuhusu Boka. Hii nyumba haimaanishi kuwa dangulo kila mwanamke anastahili kuingia.
Sasa wewe utakaoleta wewe, huo ni ukoloni. Na hayo ndio mambo ya kizama niliyokuwa mimi siyataki. Wala sitaka nikayafumbia macho. Upo? Saa hizi hatuwezi kulibadilisha lolote kwa sababu Boka na Wandema ndio washapendana. Kwa hiyo sie kama sie hatuwezi kuibadilisha chanya ikawa hasi wala hasi ikawa chanya. Cha kufanya nkukaa na kuwarizia. Na mie nkiwa kama naomba, basi nitahakikisha Boka na Wandema wataishi kwa amani bila ya kuingiliwa ni mtu yoyote yule. Upo?
Mtukati, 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 mbele kiza, nyuma kiza.
Hebu kula ushibe.
Kukwambia hivyo haimaanishi kwamba mimi nitaka chakula vo. Mie kula nitakakula na nshibe. Lakini la kulizingatia, ili watakiwa ulizingatie na uliwekea akilini kwamba mie nitakuwa na Boka bega kwa bega, mguu kwa mguu. Atakaponyanyua nyayo ndo nitakapoiweka yangu. Yaani hapa kama ni mlingoti nchuma, kama mbendera nchuma. Hakuna mtu yoyote yule ambaye atakayeingilia maisha, labda mimi niwe ninakufa, lakini kama ni hai basi muhakikishe Boka na Wandema wataishi kwa amani na uhuru. Na nyama huitaki.
Mtukati, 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 mbele kiza, nyuma kiza.
Kwa nini unanifatafata? Umeona haitoshi, umeamua uje mpaka nyumbani kwangu. Unahitaji kunivunjia ndoa?
Ingia kwenye gari tuzungumze.
Acha kunifuata.
Na siwezi kuingia kwenye gari lako.
Unataka kuelewana na mimi ama hutaki?
Sitaki kuelewana na wewe. Na sitaki unifuatilie. Na gari yako sipandi.
Huyu Anema huyu amerogwa eh?
Munira, kwangu tena?
Yaani unaniuliza mimi kuja kwako? Hivi Boka, nilikwambia nini kuhusu kupokea simu zangu?
Aise. Lakini hivi kwa nini unakuwa king'ang'a hivyo wewe mwanamke? Eh? Unataka nini hasa kwangu mimi? Unataka nini? Mbona sikuelewi?
Yaani unaniuliza mimi nataka nini kwako? Hujui nini ninachokitaka kwako? Boka, subiri nikuonyeshe nini ninachokitaka.
Munira. Sasa Munira hapa bwana.
Wewe, Semeni ni nani? Mbona anatuma meseji za kukuomba msamaha?
Hebu leta hapa. Wewe nani kakupa kibali cha kushika simu yangu? Eh? Tena unaikagua kama simu yako. Maana yake nini sasa?
Boka, upo na mimi, bado una mke, lakini unatusaliti.
Sikiza nikwambie. Unakaa hujafundwa wewe. Mbona hujielewi? Ulichokifuata basi umepata? Eh? Au hujalizika? Fanya safari uondoke. Usilete balaa hapa.
Siondoki mpaka nijue Semeni ni nani.
Wewe unijui kumbe. Fanya uondoke. Mke wangu atarudi hapa akawa tatizo hapa.
Yaani Boka, mimi siondoki mpaka uniambie Semeni ni nani.
Usilete balaa. Nishakwambia kaa kimya. Haya, ondoka hapa.
Siondoki.
Kwa mpango wako kuniharibia, utaondoka sasa. Ondoka. Wewe. Inuka bana, ondoke. Wa Munira. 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 Wewe mwanamke. Munira. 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 Usifanye hivyo bwana.
Acha masiara.
Mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati njia panda ya wajinga. Mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mtu kati, mbele kiza, nyuma kiza, nimewekwa mtu kati njia panda wajinga. Nuru imepotea, mbele sioni, nani wa kunitetea, niko shimoni.